Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na issue ambayo kiukweli sasa hivi imekuwa ni topic kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ya Diamond Platnumz kuonekana akiombewa na mchungaji. Kiukweli hicho kitu watu wengi sana wamekizungumzia, kila mmoja ameongea lake, lakini pia tunaona Waislamu wengi wanalalamika kwamba bwana Diamond Platnumz hajafanya sawa kwa sababu kila mmoja ana imani yake, na Diamond Platnumz kwenda kuombewa na mchungaji wa Kikristo manake ni kama vile anatangatanga katika imani. Waislamu ndo wanaamini hivyo, lakini kuna watu ambao pia wamesimama na msimamo kwamba bwana Mungu ni mmoja na kwenda kuombewa sio kubatizwa, kuombewa sio kubatizwa. Unaona bwana, na mtu anaweza pia akaenda kuombewa na Muislamu lakini sio kuslimu. Sasa hapa bwana Juma Lokole amekuja na kumtetea Diamond Platnumz bosi wake baada ya kuona maneno amekuwa ni mengi kweli, na yeye bwana ameweza kusimama na Diamond Platnumz kwamba bwana yupo sawa kwa sababu yeye ni kiongozi wa makampuni. Kwa kama kiongozi hutaki kuwa na dini. Ndio maana hata marais wanakuwa wanaingia misikitini na makanisani. Rais unakuwa na dini yako, lakini unapokuja kwenye swala la uongozi basi unaweka dini pembeni. Unaona bwana, so wanasema kiongozi hutakiwi kuwa na dini, unatakiwa kuwa pande zote mbili, lakini unakuwa na imani yako ambayo ni mwongozo wako. Unaona bwana, lakini unapokuja kwenye vitu vya kijamii basi unakuwa pote pote. Juma Lokole akaweza kumpost Diamond Platnumz akiwa anaombewa, alafu na kusema kwamba ukiwa kiongozi lazima uwe pande zote mbili. Akaweka emoji ya kushukuru, anasema hongera Diamond Platnumz. Wolper akaja akasema tena sana, akaweka emoji ya kushukuru pia. Huyu akaja akasema kasome Qur'an, maana yake anza na sura, kwamba kasome Qur'an maana yake anza na sura Kafiron. Alichokifanya sio Uislamu, kwani wanachoamini wao sio tunachokiamini sie. Tusipende kutetea tukiona mwenzetu kakosea. Kama Muislamu mwenzetu inabidi tuambiane ukweli na tuwe na subira. Yakaja akasema kiongozi yakaja akasema, anasema kwamba mimi namuona jamani, pameandika vitu vya ovyo sana. Kwa sababu kwamba sidhani, anasema juu hivi ndo umma, kwamba hivi ndo umma Muhammad wapotea, walai mora tusamee. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema mtoto wa Kiislamu kusema hivyo ni aibu kubwa. Imeshuka aya kabisa, inatukumbusha sisi tuna dini yetu na wao wana dini yao, tunashirikiana nao lakini si katika ibada zao. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo, ndio maana hata pesa za kujenga misikiti. Okay. Huyu akaja akasema sasa kupotosha watu kuna sehemu yoyote, kwamba acha kupotosha watu, kuna sehemu yoyote dini ya Kiislamu inasema ukiwa kiongozi lazima uwe pande zote. Hayo ni maoni yako wewe. Uislamu umekamilika kwa kila mtu, kwamba Uislamu umekamilika kwa kila kitu. Okay. Huyu akaja akasema watu povu juu juu. Anasema kwamba hongera sana Diamond Platnumz. Anasema angebadilisha dini ingekuwaje? Si hapo ndipo watu wangemchukia, utafikiri ndugu yao. Okay. Kwa sababu kwamba lakini aliyemnyoa Diamond Platnumz hapana, ana wivu naye. Alikuwa anamtafutia chuki. Yakaja akasema bora ungenyamaza tu. Ndiyo dini gani inafundisha hivyo? Na huu ni mwezi mtukufu. Lakini sishangai ikiwa wewe hujui jinsia yako, lipi lingine litakustua? Mnaleta mzaa mpaka kwenye mambo ya dini kwa sababu mnatafuta kiki na pesa. Katukana pale. Yakaja akasema kama ilivyo kwa rais wetu Mama Samia, habagui wala hachagui, wote ni watu wa Mungu, wote ni watoto wa Mungu. Okay? Kwa sababu kwamba lo kinatisha, kumbe kibaya hivi afu kanisani na Ramadhani hii jamani. Yakaja akasema wengine sio baba Mkristo mama Muislamu, wengine sie baba Mkristo mama Muislamu. Hatuna mapovu sie. Unajikuta dini safi alafu mfungo wote huko TikTok na Instagram kutwa. Kuna kwenye picha picha ya hovyo kweli. Anasema namsema Chibu kwenda mtoko wa Pasaka, acheni ubaguzi. Huyo mwingine pia akaja akasema namtafuta Kwamba anatafuta komenti za watoto wa Mtume, anasema lo, basi huku watatusema okay, kwa sababu kwamba lakini kwa sababu kwamba enyi mlioamini mcheni ninaye mcha mimi, wala msiabudu mimi, wala msiniabudu mimi isipokuwa aliyeniumba mimi. Akaandika pale maneno ya Kiislamu. Anasema na watu wengi hawaamini, alhamdulillah kwa kuwa Muislamu. Naona bwana. So huyu hapa anasema enyi mlioamini acheni, mcheni ninaye mcha mimi, wala msiniabudu mimi isipokuwa aliyeniumba mimi. Yakaja akasema na Mungu akamwambia hivyo hivyo kama alikuwa kwamba na Mungu akamwambia hivyo hivyo kama alikuwa kiongozi akawa pande zote mbili. Yakaja akasema Mtume Muhammad alisema tuwafanye Wakristo kuwa marafiki zetu, alikuwa na sababu kubwa sana. Yakaja akasema huyo aliyemjaza mirangi kichwani hapana ise. Yakaja akasema jamani, kale kamvuto alikokuwa nako kipindi yupo na Zari Boss Lady kamepotelea wapi? Domo kipindi kile cha Zari Boss Lady alikuwa ni moto. Nyie mademu wa kibongo walihaha kumpata. Hivi kwa nini mashetani wanapenda sana wanaopendana kuwatoa watu sehemu nzuri na kuwaweka sehemu za hovyo? Hivi ni kweli kabisa Domo sasa hivi kapoza kawa hivi kweli? Hao ni mashabiki wa Zari Boss Lady wanasema eti Diamond Platnumz bwana kipindi kile alipokuwa na Zari Boss Lady alikuwa anang'aa, lakini kwa sasa hivi kapoteza mvuto wote. Wanaisema Domo sijui amefanya fanyaje Domo da. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Mimi ni somo mwongeaji sana. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sitapita naona subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.